Nikirudi kwa hii ya huyu, nikirudi kwa hii ya Ruto amekuwa hapa Nakuru. Baada ya kusema ati wale watu wanabebanga sufuria. Na mimi nasemanga ukweli, Raila Amolo Odinga sidhani kama alikufa. Raila Amolo Odinga hata kama alikufa ni mwili tu iko pale, lakini spirit yake inafanya kazi. Mimi ni pilot pia, pilot we. Yaani mtu ameshasema immediately ati wenye walikuwa wanabeba sufuria. Baada tu ya hapo anapanda ndege. Mimi hata hiyo pilot mimi sijui ilikuwa hiyo ndege ilikuwa inafaa iende tu juu kabisa. Na hiyo propeller ikwamie pale juu. Ikose kuzunguka. Kama ile yenye walifanyia nani Ogolla. Na waanguka na Ruto huko. Mimi hata sijui ulifika wapi hapo tena ukarudisha ndege chini. Alikuwa anafikiri Raila amelala tu, yeye aongee tu ujinga zake. Kwanza hata alikusamee. Raila Amolo Odinga ulifanya vizuri kusamee William Samoei Ruto. Kwa nataka iende hata ilipukia huko juu. Yaani Ruto anafanya vitu anafikiria siku moja yeye pia hatakufa. Ama anafikiria akikufa atazikwa kwa hewa. Mimi narudia hivi. William Samoei Ruto, upende usipende. Hey, yako nayo iko tu hapa karibu. Wacha ile yenye imefanyika hapa Nakuru. Hii ilikuwa tu ni bahati ya Mungu. Raila Amolo Odinga tena alisema tu wacha niache. Lakini ilikuwa inafaa ifanyike tu kama imeenda juu na ikatae kabisa. Ikitoka huko ilikuwa inawaka moto mpaka chini. Ni kuokota jivu tukienda naye kuzika huko. Hiyo siku ni kuweka kwa nini, tukiweka kwa nia, kuna bumps hapa Nakuru. Tunapita pale Salika tukiendanga mpaka Sugoi. Juu hakuna kitu yenye sasa hii William Samoei Ruto anaweza tusaidia hii Kenya. Kwake yeye anacheka chenye alifanya. Mimi naambia pilot ulifanya makosa sana. Ungeitoa tu kabisa na ipande juu ikwamie huko juu. Ama mwenye alikuwa amekupatia pesa hakukupatia pesa mzuri. Mwenye alikupatia pesa alikupatia kidogo. Sisi pia kwangu mimi sitamani William Samoei Ruto. Kwa sababu mimi sitamani William Samoei Ruto ni hii. Hata mimi angekufa mimi ningefurahia kwa sababu ameua watu wengi sana. Alafu akiua wanapatia kwa ile boma kazi, wanapatiana kazi. Akaua nani, huyu nani? Huyu Msando, wakapatia bibi yake kazi. Akakuja akamalizana na huyu wa kipara, huyu anaitwa Sijui Chebukati. Akampatia pesa tena akarefund. Akakuja akapatiana 2 million kwa kina nani? Kwa Ojwang. Tena akakuja akarefund. Zikarudi kwa akaunti yake. Ndio huyo amekuja kwa Raila, anaenda anapatiana ati huko, anaenda huko anajifanya analia, ni kumbe anacheka kazi yenye amefanya mzuri. Then anakuja anapatiana kazi kwa Winnie. Kwa Winnie. Then mimi nasema ukweli, hata huyu bodyguard wa Raila huyu, yeye ndiye amekuwa na Raila kila saa. Lakini mwisho wa siku sijui ilikuwa aje ndio sijui alimfanya aje ndio bado wakapata Raila Amolo Odinga vile walikuwa wanataka. Na mimi nakumbuka hii kifo ya Raila Amolo Odinga, hata Ruto angekufa, hata mimi ningesema Raila umefanya vizuri, spirit inafanya kazi, umefanya vizuri kutuondolea hii pepo. Ruto si mtu wa kusema kuamini hii Kenya. Utaamini aje mkale? Hata mimi ule jamaa mwenye alipiga nani mshale, alipiga ule JSU mshale. Mimi nilikuwa naomba ingekuwa mapenzi ya Mungu angepiga Ruto mshale. Uzuri alikuwa ameshatoka ameenda nini huko Barak kule Eldoret. Hii Kenya tuweze tukasema sisi ndio ati sisi tukue tu wazuri, ati kiongozi akifanya vitu sisi tuseme tu yeye ni mzuri, ati kila saa yeye ndio mzuri. Tukiomba tu ati Ruto ni mzuri, Ruto ni mzuri. Ruto ni mzuri kitu gani? Mtu muuaji akiwa shule, ametoka shule, amekuja ameingia amekuwa MP. Ndio yeye amekuja amekuwa prime minister, amekuwa minister wa agriculture. Ametoka hapa amekuja amekuwa deputy. Hizo mapepo zote zinamhangaisha tu. Akishindwa mwenye anamalizana naye anaingia kwa Rachel kuanza kumpiga makofi. Mimi naomba hata kama nilikuwa nasema Raila sijui nini, nilikuja kugundua kumbe umuhimu wa Raila ulikuwa mahali fulani. Lakini Raila Amolo Odinga, mimi nasema hivi nikirudia, sisi hata kama sisi Waluhya, kuna pengo umetuachia pale Western kubwa sana. Ndio kwa sababu tunasema huyu Ruto Asikuwa hata akiwa anataka kutoa, anatoa miradi gani? Ajiconfuse, atoe vibanda za punda kule nini? Kule kwao. Raila Amolo Odinga amezungushwa kama mnyama, kama hakukuwa binadamu. Juu William Samoei Ruto na juu Uhuru Kenyatta. Then anatoka amemaliza hivi, anatoka anaenda hapa Nakuru kusema sufuria, wenye sufuria wameenda. Mimi nalalamika pilot hukufanya kitu mzuri. Siku ingine ukimbeba, siku ingine ukimbeba, chukua ndege na ichape juu kabisa. Ikifika huko juu propeller ikikataa, irudi kama inawaka moto. Tukuja hapa tuseme wenye walikufa hawajulikani, tufanye postmortem ndio tujue William Samoei Ruto ni nani. Hiyo ni ukweli. So mwenye ataona ati naongea, mwenye anaona mimi, mwenye ataona naongea vibaya kwa Ruto, yeye akuja niambie unaongea kwa Ruto vibaya. Kama wewe ni DCI unazunguka hapa kuja unishike. Hata kwanza sisi tumelose hope na maisha. Hii maisha ya Ruto hii ni kama unaishi kama unaishi kwa nchi ya Farao huko. Hauishi kama unaishi hapa Kenya. So Ruto ndio tu Ruto, mimi nasema Ruto, Moi, hao watu wangapi wawili? Damu yao iko tu the same. Ulikuwa unaona Moi akijua huyu kiongozi anampinga, anatumia, ilikuwa tu ni ajali, kesi imeisha. Yeye Ruto unasikia unapigwa hata risasi. Uliona nani Waira akapigwa risasi. Uliona ule nani, ule nini, ule lawyer akapigwa risasi. Ukakuja ukapata sijui Raila Amolo Odinga ndio huyu ndio amemalizana naye. So mimi nasema pilot ulifanya makosa. Sitaki kudanganya Wakenya niseme nini. Hiyo ndege ilifanya makosa kufika, hata ilifika mahali penye Ruto angeruka. Ilikuwa inafaa iende kama ni 8th floor, kama yani kwa gorofa kama 8th floor huko. Ikitoka huko inawaka moto ikirudi. Ya ujinga yake kuongea vitu. Na nilikuja nikasema hakuna siku yenye Ruto atafanya kitu isikose kujulikana. Hakuna siku Ruto anafanyanga kitu ikose kujulikana. Unajua Ruto ako na shida ya network ya akili. Sijui ugonjwa iliingia kwa akili. Anafanya kitu anaona amefanya kisiri, kesho yake anajitukia ameongea. Nani alikuwa anajua hii siri ya Raila itakuja kujulikana? Yeye mwenyewe kutibu, kama siku tuambia maneno ya nini? Ruto wewe, sisi tumesha wenyewe wanasema wana support William Samoei Ruto, msupport. Na mimi nataka kuambia Wajaluo, hakuna hapa kitu ya kusupport hizi jamii mbili. Ati Mkale akitoka mnaingia huko mnaanza kumsupport. Akishatoka huko anarudisha kiti Mount Kenya. Ikishaenda Mount Kenya, Mount Kenya wanafanyia madharau, inarudi Rift Valley. Ikitoka Rift Valley inarudi tena Mount Kenya. Bwana, saa hii mahali imefika. Mahali imefika. Nyinyi wenyewe mmeona kitu yenye Raila Amolo Odinga amefanyiwa. Saa hii hakuna kusupport ati mtu juu ati huyo mtu ni mzuri. Huyo mtu si mzuri. Mkumbukie kwa nani, kwa Moi, na mkumbukie kwa Ruto saa hii. Asante.